Sadaka sio madhabahu. Kila mahali ukiona madhabahu yaliinuliwa, kulikuwa na sadaka. Amen.
Amen.
Na ndio maana tunazungumzia sadaka, tukachagua sadaka kama jiwe ambalo Eliya alitumia kuyajengea upya madhabahu. Na leo nataka tuangalie nadhiri. I want us to look at the vow, nadhiri. Nadhiri ni nini? What is a vow? Dictionary inasema hivi, dictionary. Wacha Biblia kwanza, dictionary. A vow is a solemn promise. When you vow, you solemnly promise to do specified thing that is to a deity, that is to God. Kwa hivyo unapojicommit kufanya jambo ni ahadi, lakini hii ni zaidi ya ahadi ambayo unaifanya kwa moyo kwa Mungu. Kwa hivyo when you vow, you vow to God. Ukiambia mtu mwingine yoyote nitakununulia peremende, that's a promise. Amen.
Amen.
Lakini vow inafanywa kwa Mungu. When you make that promise, but you make it to God, it is not a promise, but it's a vow. Na nadhiri inahitaji iondolewe. Nadhiri ikishawekwa ni lazima itimizwe. Isipotimizwa huleta madhara katika maisha ya yule aliyeweka. Nataka tuangalie maandiko matakatifu. Tuanze, nataka tuangalie zile nadhiri ambazo ziliwekwa ama zile ambazo Mungu anazungumzia. Nataka tuende katika kitabu cha Hesabu mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa pili. In the book of Numbers chapter 30 verse 1 and 2, the Bible says, ukifika utapata nimesoma. Verse 1, Moses said to the heads of tribes of Israel, this is what the Lord commands. When a man makes a vow to the Lord or takes an oath to obligate himself by a pledge, he must not break his word, but must do everything he said. Wakati mtu anapoweka nadhiri, asikengeuke, asibadilike, asikose kutimiza, lakini afanye kulingana na vile alivyoahidi, alivyomwambia Mungu. Kuna watu huweka nadhiri, kuna watu huahidi vitu, especially wakati watu wako na shida, wanasema Mungu, ukinitoa katika hii shida nitafanya na nitafanya. Anasema Mungu, ukinibariki na kazi basi nitakutolea. Wengine wanasema mshahara wangu wote wa kwanza Bwana nitakutolea. Alafu akishapata ile kazi anagundua ya kwamba ule mwezi wote aliishi kwa mpendwa. Alikaribishwa na ndugu, alikaribishwa na mpendwa, akaambiwa mwezi huu kitambo upate mshahara, wewe kaa hapa, alafu ukipata mshahara utajipanga. Huku ameweka nadhiri, akamwambia Bwana, nikipata kazi nitakutolea mshahara wangu wote. Mwezi wa pili bado nataka kukaa pale, anakushangaa unakosa kutimiza. Unapata katika maisha yako kuna mambo hayaendi sawa, kumbe ndani ya ile katika maisha yako kuna nadhiri ya Bwana. Amen. Kwa hivyo Mungu akazungumza na Musa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtu anapoweka nadhiri ahakikishe ameitekeleza, ameitimiza. Tena Numbers chapter 21.
Verse 2 and verse 3. 21 verse 2 and verse 23. Tumefika hapo. Verse 2, the Bible says, "Then Israel made this vow to the Lord: 'If you will deliver these people into our hands, we will totally destroy their cities.'" Verse 3, the Lord listened to Israel's plea and gave the Canaanites over to them. They completely destroyed them and their towns. So the place was named Hormah. Bwana asifiwe.
Amen.
Waisraeli wanaenda vitani dhidi ya Wakanaani na wakaweka ahadi, utterly destroy their towns, tutaharibu kabisa kabisa. That vow was strong. Hallelujah.
Amen.
Na unajua si rahisi. Mumepigana na mtu, umepigana na nchi, mumewashinda. Kuna nyumba nzuri nzuri za ghorofa, mulisema mtaharibu kila kitu. Unaona munatia moto, munaona magari, unaona kuna livieti la chomeka, unaona kuna vitu vizuri vya chomeka, mafriji, mafriza, vitu vizuri vizuri, nyumba nzuri nzuri zinaharibika, lakini muliweka nadhiri. Na kwa sababu Mungu anaheshimu nadhiri, sijakwambia hilo. Mungu anaheshimu nadhiri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika maandiko naweza nikakuonyesha sehemu zile ambazo Mungu alitimiza nadhiri za watu. When you vow, when you make a vow before the Lord, the Lord will do his part. Sasa uachiwe wewe. Kwa hivyo Mungu akapeana Mkanaani mikononi mwa Mwisraeli, akawangoja sasa waharibu, na kweli wakaharibu, because it was a vow. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikuonyeshe mtu mwingine. Mwanzo mlango 28 mstari wa 20 hadi wa 22. Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20. Biblia inasema, "Then Jacob made a vow saying, if God will be with me and will watch over me on this journey I'm taking, and will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's house, then the Lord will be my God. And this stone that I've set up as a pillar will be God's house. And of all that you give me, I will give you a tenth." So Jacob made a vow to God for protection, for provision. Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo anamtoroka Esau kwa sababu Esau amegundua ya kwamba ameibiwa. Haleluya.
Amen.
Na Esau aliibiwa?
Alipeana.
No, was he robbed?
Alipeana Mungu.
Haleluya. Situelewane jamani. Esau aliibiwa?
Alipeana.
Alipeana. Aje? Mbona sasa anamtafuta? Bwana asifiwe.
Amen.
Esau alishikwa na njaa kama vile sisi tunavyoshikwa na njaa. Amen. Alafu unaona ya kwamba maisha hata hayana maana isipokuwa tu sahani ya pilau.
Sijui kama niliwaelezea hii story, jamaa Mkristo wa kuokoka akashikwa na njaa juzi tu wakati wa Ramadhani, akaenda kufuturu, akatafuta kanzu akavaa na kofia akavaa, akaenda. Alipofika pale akakaribishwa, watu wameweka simu, watu wanakula chini ya mkeka. Simu ikaita, kaita wimbo ambao you can't even think twice. Sikumbuki huo wimbo. Sijui kama iliimba Komando wa Yesu ama iliimba wimbo gani, lakini ikaimba wimbo. Nitaitafuta hiyo clip. Ikaimba wimbo. Aliinuka hivyo akachukua simu na akakanyaga kubwa kubwa akienda kiendaka. Ilikuwa ni aibu. Na ameulizwa mpaka jina amedanganya. Amesema anaitwa Abdulrahman Ahmed Abdi. Yaani majina yote. At this particular time kuna mtu yani njaa inamkaba, anasahau kama ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anabanwa na njaa. Esau alibanwa njaa, akauza birthright. Akaulizwa, wewe unajua umuhimu wa birthright? Akauliza, birthright ina maana gani nikiwa na njaa?
Hata ni pesa itaenda tu.
Juzi tulikuwa tunapewa story mahali kwa training ya kwamba kuna familia walikuwa wanaishi katika maisha ya umaskini sana, lakini yule mama wa hilo boma akawa na siri fulani ambayo akiifichua watu watatajirika, lakini yeye atakufa. Mama, una siri, familia yako inahangaika, lakini when you share, yani there is something that you should just say, fanyeni hivi na hivi, alafu watu wanaomoka. But ukishasema, ukishawapatia wale watu ile njia, you die. Utafanyaje? Umekuja ghafla. Waomoke lakini wewe hauko. Sasa mama ni wawili hapa leo. Utafanyaje? Captain, uko na siri. Watoto wako wanateseka. But when you share the secret, wataomoka but you die.
Hakuna njia nyingine.
Huh?
Hakuna njia nyingine.
Hakuna njia nyingine. Ueleze siri, maisha yabadilike, lakini wewe ufe.
Ni pagumu hapo.
Muendelee kuteseka nyote mkionana, ama wenzako wafaulu in your absence. Na hiyo siri wale watu wengine hawaijui. And when you disclose it, bas kule wanaomoka, huku na wewe unaenda. Niwape muda.
Hapo pagumu hapo.
Kitendawili kimekosa jibu, nipeni mji. Hallelujah.
Amen.
So a vow is a promise that you give to God. Naye Mungu anaheshimu sana nadhiri. Wale watu wote walioweka nadhiri katika Biblia, mambo yao yalienda sawasawa na vinywa vyao kama walitimiza zile nadhiri zao. Turudi kwa Esau. Esau hakuibiwa birthright. Esau alipeana haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa.
Njaa ile ile ambayo sisi inatushinda. Siku ya kufunga inafika saa 4, unasikia kila utakapopita wasikia harufu ya chapati na pilau, na unasikia tumbo linanguruma, unasikia mwili unatetemeka. Yaani unasema saa hii shetani anakuambia usipokula in the next 10 minutes you are dying. Are we afraid of death?
Kwa kufunga hakuna kuogopa.
Nimeuliza, are we afraid of death?
Ukiwa uko sawa huna wasiwasi.
Na huu wimbo na maana yake ni nini? Nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Paulo anasema kwangu mimi kufa ni faida. Haleluya.
Amen.
Lakini hatutaki kwenda.
Watu waona.
Hata vile vishawishi vyote nimewasomea kwa Biblia. Nikiwaambia kule kuna barabara za dhahabu, Rose Muhando akaongezea akasema kuna juice baridi, kuna nyama choma kule. Lakini bado hamtaki kwenda. Basi.
Wagumu hapo.
Mbona hatutaki kwenda? Na watu wanateseka hapa, lakini hawataki kwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi kwa mazishi kulikuwa na drama. Msichana akajiangusha, anataka ashikwe, anajiangusha, anajiangusha. Sasa mimi nikataka kuuliza mtu sasa, nikawa sijui Kikamba na wale kule. Kauliza, kwani huyu vile anatakaje? Nataka azikwe na nyanyake. Simumweke kidogo tuone. Uone vile atatimua mbio. Alafu wao wameambia vijana, mkishamweka pale ndani tu, wekeni vijiko viwili vya mchanga, shepe mbili tu. Uone vile See, sometimes people are doing unnecessary drama. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We have not accepted death. Hatujajua kwamba death is the only way ya transition kutoka kwa maisha haya hadi yale mengine ya utukufu. Bwana asifiwe. Leo hii tu malaika Roho Mungu akashuka hapa azungumze nasi na atuambie kila mtu siku ile atakufa. Tutazikana kweli ama kila mtu atakufia juu ya mti akiwa anatoroka? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nisiwatishe kwa sababu watu wanaogopa kifo. Ila Esau akauza birthright kwa sababu ya njaa. Kama vile wewe umevunja, wewe na Esau hamna tofauti. Ulivunja saumu yako kwa sababu ya njaa. Ukasema vile nasikia sitoboi leo na hapa paka ukataka kuandika wili. Njaa ya siku moja. Lakini shetani ni mwongo. Kwa ule wakati huna husikii kufa. Ama hamjakosa wenzangu, nyinyi mumebarikiwa.
Makosa.
Hamjawahi kosa chakula.
Makosa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati kabisa huna. Na wakati huo wa kuwa huna husikii kufa. Mpaka unajitia moyo tu unasema I shall overcome in the name of Jesus. Na unaendelea na unatoboa. Amen.
Amen.
Lakini jaribu kufunga. Utasikia leo kwanza ulcers, kwanza sijui nini, kwanza wewe una pressure, kwanza wewe una sukari, wewe una chumvi, wewe una maji, wewe, yani vitu vyote hivyo shetani anakuambia hayo yote yakiwekwa pamoja, chumvi sijui inashuka, sijui sukari inapanda, sijui inafanyaje, sugar levels zinashuka, waenda wewe. Alafu wewe unauza birthright. Unasema hata kesho pia ni siku. Wacha leo nifungue, nitafunga kesho Tuesday na wamama, na wewe ni mwanaume. Hallelujah.
Amen.
Esau akataka tena kumfukuza, akawa anamfukuza, anamfuatilia Yakobo. Akimfuatilia Yakobo, Yakobo akapewa hinti na mama yake. Akaambiwa vile huyu jamani mkali, okoa maisha yako. Akatoroka, akaenda kwa Laban mjombake. Kwa Njiani kukawa usiku, akalala pale. Alipolala pale akachukua jiwe akaweka kama pilo. Alipoweka kama pilo, huwa na usingizi kama wangu. Mimi nikilala sina mchezo na usingizi. Amen.
Amen.
Kuna siku tulienda mazishi huko Tumbule na nikalala mahali. Sasa nikasikia kitu kama kinanidunga. Lakini nikalala mpaka asubuhi kuangalia kuinua mkeka hivi, kuna jiwe. Wenzangu walishindwa kulala kwa sababu ana mabonde mabonde. Mimi nililalia jiwe kwa mbavu mpaka asubuhi. Kama kuna neema na baraka Mungu ambariki nayo, au usingizi nashukuru. Hallelujah.
Amen.
Mimi hata naweza kaa nikalala, kukaa kwa kiti nikalala. Amen. Hata nikajiekelea hivi, yani nikakaa hivi alafu nitulie kwa muda mrefu na nasinzia. Naweza lala. Sinanga shida na usingizi kabisa. Kuna ombi watu huomba, mimi sijawahi omba. Ni Baba nipatie usingizi, umepotea. Unapotea ukienda wapi? Na usingizi uko nao mwenyewe kwa macho. Na hiyo ni kwa sababu ya amani. Amen.
Amen.
When you are at peace, usingizi unakuja. Mimi nikiingia kwa gari, nipandie hapa Kwale, nashuka Kombani, kuna sehemu zingine sitaona. Amen.
Amen.
Juzi nilikuwa nimechoka tukienda bara. Pale mahali niliona gari ikitoka pale Kobil, pale mahali pengine niliona palikuwa Voi. Ni kama hizo town zingine hazikuwa. The next place niliona ilikuwa Mtito. Basi juzi nikirudi nikaona Voi, nikaona Maungu, nikaona Mariakani, Samburu, Taru, Makina, naona zilikuwa zimetolewa hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni neema, lakini kuna watu mpaka wameze dawa ndio mtu alale. Sasa mimi kwangu mimi nashukuru Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Na nisipoweka alama, saa ya maombi inapita. Amen.
Amen.
Inaweza ikapita. But I thank God kwa sababu kuna alarm. Naweka alarm. Kwa hivyo Yakobo akamwambia Mungu, kule nakoenda ukinilinda niende salama, huko nako unilinde, unipatie. Nafikiri hizi basic needs zilitoka hapa. Amen.
Amen.
Unipatie na chakula nile na mavazi nivae, chochote kile utakachonibariki nacho nitakupatia sehemu ya 10. Na akaenda na akamwambia Mungu, hapa nilipo, hili jiwe ambalo nimelisimamisha hapa patakuwa nyumbani kwako, nitakujengea madhabahu. Na Yakobo akaenda. Alipoenda, hadithi ya Yakobo mnaijua, akabarikiwa, akamchungia Laban mjomba wake, akamchungia, akapenda msichana pale anaitwa Rachel. Alipompenda Rachel akaambiwa utachunga miaka 7. Na akakubali miaka 7. Vijana, that's a challenge to you. Vijana wa kiume, hiyo ni changamoto. Maana vijana siku hizi wakienda kwa wakwe wanaomba, baba, maroho ya kuitisha mahari tunayafunga, vinywa vya wajomba wa kuitisha mahari tunavifunga, tunawafunga vinywa wasiitishe mahari. Unapewa msichana wenyewe bure. Kuna mzee aliuliza kwa nini akilozia nare na mwitua kwa maana pende msichana wangu bure, kwani ni mjinga kiasi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale walio na roho za kupeana wasichana wao bure bila mahari ni sisi, na tumenyimwa huyo msichana. Amen.
Amen.
Mimi ningepata kijana tu amesimama vizuri vizuri, ameokoka vizuri, Haleluya. Na amependa binti yangu. Anaweza kumwambia achukua.
Mimi nikiwa hapo. Mimi nikiwa hapo karibu.
Sasa unasikia baba wale sasa wale watu wa ukoo.
Wajomba sasa.
Watu wa ukoo ndio sasa wanakataa. Lakini huyo kijana nitamuita peke yake.
Eh, eh, eh.
Peke yake. Usiku nimwambie chukua, wakija tumemaliza.
Tumemalizana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa achunge, akachunga. Akaanza kubarikiwa pale pale. Labani akamwambia, akatoa beberu wote waliokuwa na madoadoa, akawatoa kwenye zizi, akabakisha weupe peke yake. Mbuzi ni weupe, beberu ni weupe. Lakini akamwambia, pakizaliwa mbuzi ambaye ana madoadoa ni wako. Are you seeing the trick? Pakizaliwa mbuzi yeyote na madoadoa ni wako, lakini hakuna beberu wa madoadoa wala hakuna mbuzi wa madoadoa. Maana alikuwa ameona Yakobo ameanza kubarikiwa. Ni mkwewe mtarajiwa, lakini bado hataki ainuke. So the young man, sijui ni kwa hekima tu ya Mungu, akaenda akapanga reeds, akapanga miti pale ndani ya maji. Wakinywa wanaona hiyo kuna hiyo pattern. Hiyo pattern mbuzi wanazaa watoto wa madoadoa. Wakazaa madoadoa wengi sana mpaka akamwonea wivu. Alipomaliza miaka 7 akapewa Lea. Akaambiwa huku kwetu Kiduruma. Hawa tunafikiri walikuwa Waduruma. Akaambiwa Kiduruma, msichana mdogo hawezi olewa akaacha mkubwa. Kwa hivyo unaenda na huyu. Na description ya Lea ikipeanwa hata huwezi mpenda. Biblia inasema kwamba macho yake yalikuwa legelege. Alikuwa na makengeza. Angalia huku, anaangalia huku, kumbe anaangalia huku. Hakumpenda. Yani naona hii description ilitolewa kutoka kwa Yakobo. Unajua kama mtu humpendi ama kitu ukipendi, utapeana yale makosa yote. Akasema huyo msichana hapana. Na akampewa usiku. Nafikiri hapo ndio tuliacha sasa mambo ya usiku, tukaanza kufanya harusi mchana. Na ndio hapo hapo wachungaji wakapata ufunuo, wakasema uconfirm. Kwa hivyo unainua ile neti, unaulizwa ni yeye, sema yeye ni yeye. Unaweza kuwa umeambiwa ni Anwarit, kumbe umepewa bahati. Kwa hivyo na confirm. Unasikia huyu ana dada zake wamefanana, hebu confirm, na confirm. Amen. Yeye haku confirm, hakukuwa na hiyo ya kuconfirm. So wamelala, asubuhi wakiamka akimwangalia, si yeye. Akaenda kwa mjomba, bakwe, mjomba, imekuwaje? Mbona umenitapeli? Akaambiwa hapana, hata kujaribika jambo. Hawa mila zetu huku kwetu, huwezi oa mdogo ukaacha mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo mila bado iko.
Kwa wengine iko nayo. Kwa wengine iko.
Mbona umekataa? Unaona utachelewa. Kwa wengine bado iko. Lakini kuna mwingine naye ameamua kuishi kama Paulo bila kuoa.
Nataka moyo
Mimi niliacha wakubwa wangu wangapi? Watatu. Mimi niliacha wakubwa wangu watatu, kaoa wawili. Unangojea mtu ambaye hujui ana mpango gani?
anakuchelewesha.
We have a brother wa 66, sijui 66. Kilo 66. Mpaka sasa hajaoa. Sasa ningekuwa namngoja yeye. Alafu mimi nilipoona huyu mrembo nikasema naweza enda bwana. Sema tsafeni kila mko. Unajua sasa? Mkunde ni asubuhi, ule unatunda asubuhi. Jua likitoka kidogo hivi unanyauka. Nikasema hapa ndipo mimi.
Mema.
Nikajichakulia. Amen.
Amen.
Sasa huyo bado hajaoa. Alafu mwingine Onesimus nafikiri. Alafu yule nayemfuata naye akaoa, alafu tukaacha naye akaacha mwingine mmoja, akaacha wawili. Huyo mwingine naye baadaye akaoa. Lakini huyo mwingine huyo mkubwa bado jamaa wa 66 mpaka sasa hajaoa. Next year but one anafikisha 60. Ataoa kweli huyo? Si ameshikwa na kafyu huyo?
Hapo pagumu.
Kawana rikare bwana. Maana yeye misingi yake ni ile ya kizamani. Hawezani na hawa.com. Hawezani. Hiyo ukitaka afe mapema muunganishe na hawa wa kuchat. Maana akipigiwa simu atakakuuliza. Unajua sasa hii maisha .com uulizi. Ati ni nani anakupigia, ambia akikuhitaji naye atakupigia. Lakini wewe kila akipigiwa simu, simu ya mkeo ikilia, ni nani huyu? Ni nani huyu? Utakufa na pressure. Hallelujah.
Amen.
Bora yuko hapa nyumbani. Shukuru Mungu. Sasa yeye hawezani na hiyo. Yeye anataka ile ambiwe kila simu ikipigwa, mwe huyu ni Mark alikuwa ananiuliza kama nitaenda kesha. Mark anakuuliza kama utaenda kesha. Yeye hajui kama wewe ni mke wa mtu. Ni mke wa mtu lakini sote tumeokoka tunaenda kesha. Sema wewe bandu, wewe bandu. Sasa hiyo wewe bandu, wewe bandu hiyo ndio inamtia pressure. Hallelujah.
Amen.
Yakobo akaambiwa na Laban, hapajaharibika jambo mwanangu. Rachel bado yuko hapa, hajaolewa wala hajaposwa na mtu. Bado ni wako huyu. Sasa nifanyeje? Akaambiwa miaka 7 tu. Hallelujah.
Amen.
Akachunga tena miaka 7. Mshahara wake ikifika mwisho wa mwezi unakatwa mahari. For 7 good years. Kwa hivyo huyu ikawa ni miaka 14. Alimlipia gharama kubwa, maana alimpenda. Amen.
Amen.
Lakini naye akabarikiwa kwa sababu ya ile nadhiri. Unajua Mungu atakubariki, aangalie kama ile nadhiri uliyoweka utaitimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikuonyeshe mwingine. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 11. Biblia inasema, in bitterness of soul Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow, saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11. Hana akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, mimi ni mama niliye na kilio na ninasikia uchungu, maana watu wamenicheka, nimekosa mtoto, sina mtoto, watu wamenikejeli, watu wameniona duni, watu wameniona sifai, ila ukinipatia mtoto, huyo mtoto wa kiume nitakutolea wewe, nitakupatia, nitampeana akutumikie. Mlango huo huo wa kwanza kitabu hicho hicho mstari wa 24 Biblia inasema
First Samuel.
First Samuel. Oh, poleni nimeenda haraka. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24 mpaka 28 inasema, after he was weaned, she took the boy with her, young as he was, along with a 3-year-old bull, an ephah of flour, and a skin of wine, and brought him to the house of the Lord at Shiloh. And she said to him, as surely as you live, my Lord, I am the woman who stood here beside you praying to the Lord. When they had slaughtered the bull, they brought the boy to Eli. I prayed for this child, and the Lord has granted me what I asked of him. So now I give him to the Lord. For his whole life he will be given over to the Lord. And he worshipped the Lord there. Bwana asifiwe. Ameweka nadhiri ya kwamba akipata mtoto wa kiume atampeana kwa Bwana. Bwana akampatia mtoto wa kiume, akatimiza nadhiri yake. Yule mtoto, Biblia inasema as soon as he was weaned. Kuwean ni kufanya nini? Kuachisha kunyonya. Katoto kalipoachishwa kunyonya, siku hizi inategemea na mama, na wengine wananyonya hata miaka 5. Alipoachishwa kunyonya kakiwa kadogo, mimi naona kalikuwa sijui miaka 3, kakapelekwa pamoja na ng'ombe, pamoja na unga na divai. Hiyo ilikuwa ni sadaka, atimize ahadi yake. Akaenda akachinja, akampeleka kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia Eli, mimi ni yule mama niliyekuja hapa kuomba miaka 3 iliyopita na niliweka. Na unajua nadhiri Eli hakuijua. Hii nadhiri aliiweka na Bwana. Akamwambia, nilimwahidi Bwana ya kwamba ukinipatia mtoto wa kiume, huyo mtoto nitakupatia akutumikie maisha yake yote. Hakuna wembe utakaopita kichwani mwake, atakuwa Mnazareti. Maisha yake yote atatumika katika madhabahu ya Bwana. So wakachinja, wakala pamoja na akampeana yule mtoto pale madhabahuni, akatimiza nadhiri yake. Wale waliosoma Biblia, was Samuel the only son to Hannah? Yeah? Kuna wengine? Mungu alimbariki na watoto wengine, na huyu alikuwa amempeana, alikuwa amemdedicate kwa Bwana na akatimiza. Bwana asifiwe. Nimekwambia, when you make a vow, the Lord will do his part. Unapoweka ahadi, unapoweka nadhiri, Bwana atatimiza sehemu yake. Alafu baki wewe sasa. Ndio uanze visababu, uanze visingizio. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Nakumbuka juzi nikaahidi hapa tukitaka kujenga huu kuta, nikaahidi 10,000. Na kwa kweli hiyo 10,000 si pesa unaenda unafungua mahali unachukua. Ijapo wengi kwambia hivyo huamini, maana wewe ukiulizwa mapasta tajiri hapa Kenya unaanza na mimi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ukiulizwa tutasema pasta wetu ni tajiri. Amen. Kweli ni tajiri, lakini 10,000 hana. Sasa nikamwambia Mungu na nikaomba ombi hapa. Nikasema maana hii pesa haiwezi toka kwa mshahara. Mshahara wangu hauwezi toa 10,000. Nikamwambia Mungu, kile utakachonibariki nacho chochote, yani pesa yoyote itakayojipitisha tu karibu na mimi, hiyo ni ya hii project. Amen.
Amen.
Nikaalikwa tayari training ya siku, ilikuwa ya siku 3. Kila siku tunalipwa 2,000. Kaona hapa nikitoa mafuta kuna kakitu kanabaki. Nikaalikwa tena ingine kila siku ya siku 4. Nikashtukia pesa nimeipata. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Timiza nadhiri yako. Ndio nataka nikanyage vidole sasa. Amen.
Amen.
Bia jirani yako kaa vizuri. Pastor anataka kukanyaga vidole.
Kaa vizuri.
Ndio nataka kwanza kuvikanyaga sasa. Naona Blessings ameinua miguu kabisa. Hataki kukanyagwa miguu.
Hallelujah. Sasa ndio nataka kutoa watu funza. Sometimes mambo yetu yanakwama. Kumbe kuna nadhiri ambazo tumekosa kuzitimiza. Bwana asifiwe. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 5 na 6. Ecclesiastes. It is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. Do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple messenger, "My vow was a mistake." Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hands? Bwana asifiwe. Usikimbilie kuweka nadhiri. Oh, Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 5 na 6, Ecclesiastes chapter 5. Usikimbilie kuweka nadhiri. Kuna Biblia ingine inasema for God has no pleasure in fools. Hai? Hiyo sikutaka kusoma maana kuweka nadhiri. Ushaweka nadhiri wewe? Have you ever made a vow? Kule kwetu ndio ile na kuna nadhiri leo. Nadhiri ndio hiyo nadhiri basi. Mama anaolewa anakosa kupata mtoto, anasema nikivyala mimi nikipata mtoto tachinja ng'ombe. Alafu apata, alafu amwambia Mungu, nilikuwa nafikiria utanipatia mapacha basi, kama ni huyu mmoja acha tungoje ngoje. When you make a vow, wakati unapoweka nadhiri, kimbia kuitimiza ile nadhiri. Na nadhiri nyingi tu tumeweka. Mungu ukinibariki na kazi, takutolea sadaka kubwa. Mungu ukinipatia, inasemaje?
Nasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa.
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Mbona hapo sikupaona?
Mstari wa 4.
Oh, ni mstari wa 4. Oh, mimi nimeanza wa 5. Maana yeye hawi radhi na wapumbavu. Haya. So if you make a vow and you don't fulfill it, you are a fool. Ni mimi? Waduruma huuliza haya ni mimi. Huyo si mimi. Ni Biblia. Inasema for the Lord has no pleasure in fools. Kizungu inasemaje? Hiyo 4. Tena hii yako na hii ndio inaongea ile ya King James. Inasema when thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed. Hallelujah. Yaani King James maneno yote alibadilisha, lakini fool hakubadilisha. Ili ieleweke vizuri. Angesema foolest thou, ingekuwa angalau unaona imepakwa blue band. Lakini anasema for he has no pleasure in fools. Umeweka nadhiri gani ingine? Bwana, mimi nikiolewa. Olewa. Bwana, nikimaliza mtihani, nikimaliza tu mtihani, hata kusema upite ama ufanyeje, umalize tu mtihani. Nikimaliza shule, yani mimi mpaka nione ya kwamba sasa mimi si mwanafunzi tena. Ni ani huyo, maana yuko form 4. Ni si mwanafunzi tena, mimi nimalize mpaka niwe nikilala sifikirii kustadi mimi. Ile fee yote ambayo ningelipa mwaka ujao namtolea Bwana. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ambaye hajatimiza nadhiri yake. Kuna mtu aliweka nadhiri. Mimi kuna siku nikapelekwa nyumbani. Me, I didn't know. I was still very young. But I was told that my I don't know, my mother. Okay, my grandmother alikuwa sijui amepoteza poteza watoto, alafu akapata mama yangu.
Alipopata mama yangu, mama naye akawa mgonjwa. So wakihangaika matibabu, akasema huyu mtoto wangu mpaka apone na aolewe apate mtoto, huyo mtoto nitamchinjia, sijui ilikuwa ni mbuzi ama ilikuwa ni ng'ombe. So nikazaliwa mimi. Kuna nadhiri. Nikazaliwa. Nikizaliwa nikangojwa mpaka wakati ule naweza tafuna nyama. Nafikiri that is where, kwa sababu kulikuwa na maagano ya nyama, ndio maana napenda nyama sana. Maana kuliwekwa maagano ya nyama. So nikangojwa mpaka wakati ule nilikuwa naweza kula nyama. Nikaenda nikapelekwa huko kwa nyama. Mimi naona nyama watu wanakula, wanakuja, wanasijua wananipangusia, sijui nafanywaje, mara supu namwagiwa. Kuuliza ndio baba, ni nadili. Nadili. Me, I didn't know. I didn't follow up, nilikula tu hiyo that time. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhiri gani zingine tunaweka? Hallelujah.
Amen.
Si nimesema nataka kukanyaga vidole. Kanisani. Tunataka kufanya kitu hiki. Pastor, mimi nitaleta 200. Ni nadhiri hiyo. Kwa sababu you are not making that vow to the pastor. Hiyo namwekea Bwana. Hallelujah.
Amen.
Alafu wewe unajua kuna kuchelewa na kuna kutotimiza. Alafu kuna mambo mawili hapo. Kuna kuchelewa na kuna kumezea. Na kuna kutupia, sijui kufanya nini. Ile when you kupotezea.
Kupotezea.
Na watu wanaitisha, jamani, wale waliona pledges, timiza pledge yako. Tunataka kuanza sijui nini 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 nini, unakaa alafu unajua sasa somebody said something na hii ni mbaya. Ulisema mimi Mungu akinibariki na kazi, haya madhabahu haya nitaweka floor haya madhabahu. Ulipopata kazi ukasahau. Ukasahau, ukasahau, ukasahau mpaka ukapigwa transfer ukaja pwani. Hapa napo ukasema hapa mimi kuna beti yangu nimeekelea. Ikiivana hii kanisa nitapiga rangi, sitaambia mtu. Nitakuja tu Jumatatu wakati watu wote hawako. Mimi tu nitaomba ufunguo, na huwa nasikia funguo zinawekwa huko kwa Mrive. Kwa hivyo nitaenda huko kwa Mrive, na kwa Mrive ni wapi? Atatafuta tafuta tu, nitaulizia. Palipo na mtu hapapotei. Nitaenda niulizie mpaka nifike kwa Mrive. Nichukue ufunguo na nimwambie, ama nimwambie twende ukanifungulie. Hiyo kanisa niipake rangi, kwani ni ndoo ngapi? Ndoo moja tena, rangi yenyewe hata rangi moja tu hiyo ya cream. Kwa hivyo nitaomba funguo au ni mbili. Nyingine inaitwa tango. Nakwambia kabisa kama uliweka nadhiri, ukienda kwa hardware tafuta. Hii ni tango, mkebe ule wa lita 4 unatosha. Amen.
Amen.
Hii ni cream. Ukitaka mikebe miwili. Miwili inatosha. Kinunua ndoo itabaki. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukasema nikipata pesa nitanunua rangi. Jumapili wakija waone ni ng'ang'anga Mombasa madukani. Pesa ukapata, ukaja mambo mengine, zingine ukapata, ukaja mambo mengine. Hivi vishida shida vya pesa hivi vingine vinatokea kwa sababu kuna nadhiri hazijatimizwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana ilikuwa tarehe ngapi?
27.
Sasa juzi tarehe 26 mama ananipigia simu. Ananiambia mjomba wako ni mgonjwa, alifungua mdomo sijui tangu lini, hafungi, haongei, hali, hafanyi lolote. Ni mgonjwa sana. Mpaka watu sasa wanasikiza tu. Sema yeye na babu John. Yaani ugonjwa una time tu saa ile unataka kupata pesa. Nikapiga simu jana. Nikaambiwa yeye tuko hapa, nikamwambia unajua binadamu hangojei akafa kama mbuzi. Pelekeni hospitali. Hatuna kabisa sisi huku. Kaambia tafuteni uzeni hata kama ni mbuzi. Vile nimefuatilia fuatilia, kaambia ongea na huyu. Kwa hiyo sema ambia huyu hawezi bebwa na pikipiki mpaka gari.
Nauliza mna pesa ngapi? Ah, sisi hatuna, wewe tuma 6,000 tu. Na mshahara wangu umebakishwa 6. Ati tuma 6,000. Nikauliza kuna shamba ambalo nilikuwa naenda tunda. You see, kuna vitu vinataka kujitokeza. Kuna mambo unakuta ya kwamba na wacha hii sasa ana watoto karibia 12. Kila mtu kuna kijibarua chake, hata kama cha kuuza njugu ama mifuko feri, si anapata pesa.
Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa nataka wale watoto wake wajitokeze, waseme kama mwataka 6,000, mumepata 5,500. Unaulizwa kwani wewe ulikuwa na ngapi? Ama wewe leta hiyo gari tu tuje tumchukue tumpeleke hospitali. Kuna gari na kunywa maji. Na unajua ni Mwanguda, si hapa, si Kinango, ni Mwanguda. Kwa hivyo toe gari Kombani mpaka Mwanguda, mafuta shilingi 2,500. Ukifika Kinango, kwa sababu njia ni rough road, 2,500, 5,000 hiyo. Na gari itarudi, hutaiacha Kinango. Nikamwambia mimi nilikuwa nataka tukipata hiyo gharama sote tuchange. Kwani unaona ngapi? Ndio niko na 300.
Ah.
Hawajanipigia tena. Niwaambia gongeni vichwa na nyinyi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vishida shida vingine. Wacha hii, unajua hii nilikuwa nachochea wale cousins washughulike, wajukumike. Wajukumike. Lakini kuna ile na kuangukia straight kwako. Wakati ule unataka kupata pesa, katoto ukiingia utajua, hata kama kwako hujaingia, utasikia white smoke, white smoke. Wa pesa kuona hiyo alert kwa simu ya kwamba your account has been credited with this salary or salary of this, basi ukitoka hapo hata hujui. Saa ingine unakaa na kitabu na kalamu, nilifanyaje? Unahesabu mpaka nilikula embe la shilingi 5 la masala, alafu mpaka umesahau. Nilinunulia mtoto viazi ya shilingi 10, ni 15. Oh, nikaenda feri mama Shalom, nikatumia 50 kwa bodaboda, kaenda feri. Kule feri ilinunua nini? Kanunua vitunguu viwili shilingi 10 na viazi vya 10. Oh, nilikuwa nimesahau, nikanunua credit ya 10. Yaani unajaribu kufanya hiyo hesabu, unapanga, ukifika mwisho bado unashindwa pesa ilienda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukifikia hapo unafanyaje? Sema zile ziko ndio zetu ni hizi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tunafanya kazi lakini pesa hatujui inaenda wapi. Kumbe kuna nadhiri hapa. Kuna nadhiri hapa haijatimizwa. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka uchukue muda. I want you to take your time. Angalia katika maisha yako. Fanya follow up katika maisha yako. Uone ni wapi ambapo labda kuna mahali ulimwahidi Bwana na ukakosa kutimiza. Alafu timize nadhiri yako. Alafu muangalie Mungu atafanya.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Bwana na kuabudu
Nakuabudu maana ni wewe Bwana,
kila nikuitapo,
nikuitapo